Kwa majina naitwa Catherine John Katele, mwenyekiti wa wanawake TUGHE Taifa. Katika kuelekea siku ya wanawake duniani, sisi kama chama cha wafanyakazi wa serikali na afya Tanzania TUGHE tumejipanga kuazimisha maadhimisho haya kitaifa, lakini pia tumejipanga kuazimisha maadhimisho haya kwa kila mkoa. Kila mkoa kamati za wanawake za TUGHE zimejipanga kuazimisha maadhimisho haya kipekee kabisa. Na katika maadhimisho haya tumeelekezana, mikoa yote itafanya shughuli zote za kijamii, lakini pia tutakwenda kupeleka misaada katika mahospitali na katika vituo vya watoto yatima. Katika mahospitali haya tumejipanga kupeleka vitu ambavyo vitaacha alama kama vile mashuka, wheelchair, vitanda na vitu mbalimbali ambavyo vitakuwa mahitaji katika maeneo haya. Kama unavyojua chama chetu wadau wake wakubwa sana ni watumishi wa serikali na afya. Tuliona tuchague sana eneo hili la afya ili kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo katika maeneo haya ya huduma za afya. Tunajua sana Mheshimiwa Rais amejenga vituo vingi vya afya, amejenga hospitali nyingi na amejenga zahanati nyingi. Tuliona sisi kama wanawake wa TUGHE tupeleke nguvu zetu katika maeneo hayo katika kuimarisha afya ya Mtanzania. Na katika siku hii wanawake wote Tanzania nzima watafanya shughuli hizo, lakini pia tumeona waziguse jamii zile zinazokuwa na mahitaji kama watoto yatima, kina mama ambao wanahitaji misaada mbalimbali, watakwenda maeneo hayo, na ninasisitiza sana wanawake wenzangu wakachague maeneo ambayo yana mahitaji ili tuweze kuweka alama kwa chama chetu. Katika siku hii mimi kama mwenyekiti wa wanawake TUGHE Taifa nichukue fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupa heshima kubwa sana sisi wanawake. Kama mnavyojua, Mama Samia ni rais wa kwanza Tanzania mwanamke. Na alipoingia watu wengi walibeza, wakazani kama kwa jinsia yake ya mwanamke hataweza. Lakini amekuwa kioo na kielelezo kizuri cha wanawake hasa wa Tanzania. Amekuwa akifanya mambo mazuri kimataifa, kitaifa, na watu wamekuwa wakimsifu. Sisi wanawake wa Tanzania tunamshukuru sana na tunafurahia sana kwa heshima kubwa aliyotuonesha. Na mimi niseme tu, sisi wanawake wa TUGHE tunamuunga mkono kwa asilimia kubwa na tunamshukuru na tutamuonesha heshima kubwa na tutaunga mkono jitihada zake zote pamoja na jitihada za serikali. Lakini kwa kupitia nafasi hii nipende kushukuru sana Baraza Kuu la TUGHE Taifa. Najua sisi wanawake katika chama chetu, hii nafasi ya wanawake ni wing ambazo kama wing zingine, kuna wing ya vijana, kuna wing ya watu wenye mahitaji maalum. Lakini Baraza Kuu ndilo lililotupa nguvu ya kuweza kufanya haya mambo. Baraza Kuu chini ya mwenyekiti wetu kipenzi Bwana Joel Kaminyoge wameweza kutuidhinishia kuweza kupata zaidi ya milioni 40 kwa ajili ya shughuli hizi ambazo tunaweza kulifanya. Zile milioni 40 ndio zitazoenda kununua wheelchair, zitazoenda kununua mashuka, zitazoenda kununua vitu mbalimbali ambavyo tutapeleka huko ambako tutapeleka. Lakini pia niseme kwa nafasi ya pekee kabisa niweze kumshukuru katibu mkuu wetu Bwana Heri Mkunda na timu yake kwa kuweza kufanikisha kuweza kupata hela hizi, na kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 8 chama chetu maeneo yote Tanzania nzima, mikoa yote watakuwa katika maadhimisho ya wiki hii ya wanawake. Nashukuru sana, asante sana. Nataka nitoe rai kwa viongozi wangu wote wa mikoa ambao wanakwenda kupokea hela hii ambayo itatolewa na makao makuu, waweze kwenda kufanyia malengo tuliyokubaliana. Tumesema tunaenda kuweka alama. Tunaenda kuweka alama kwenye vituo vya afya, tunaenda kuweka alama kwenye jamii. Na pesa ile ni kwa ajili ya kuweka alama ambayo itaonekana. Na ndio maana tumeelekeza viongozi wetu katika mikoa waweze kutoa vitu ambavyo vitaonekana.
Na mimi niwatakie kila laheri wanawake wenzangu na viongozi wenzangu katika mikoa yote ambayo watakayofanya. Tuko pamoja na nyinyi, tunawaunga mkono kwa kila jambo. Lakini pia katika hili nipende kuwashukuru wadau mbalimbali. Wapo wadau mbalimbali ambao waliona tunafanya jambo jema. Wako ambao wametuchangia, wako ambao wametupa vitu mbalimbali. Nao wanatamani kuona tunafanya kile ambacho tulienda kuwaeleza. Kwa hiyo naendelea kuwasihi wanawake wenzangu mikoa yote wakafanye kitu ambacho kitaonekana kwa jamii zetu, ili tuweze kurudisha shukrani zetu kama watumishi wa serikali na afya katika jamii zetu. Kauli mbiu ya mwaka huu kama inavyosema, wekeza kwa mwanamke kurahisisha maendeleo ya taifa na jamii. Na sisi tutaenda kuitendea haki kauli mbiu hii kama wanawake wa TUGHE Tanzania nzima. Asante sana.